Faru Rajabu amekufa kabla ya kuoa mke kutoka Kenya. Na Serengeti Media Centre. Faru Rajabu John aliyezaliwa mwaka 1979 katika Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro na mwaka 1993 akahamia Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, amekufa akiacha historia kubwa hapa nchini kwa kuzaa watoto wengi, wajukuu na vitukuu. Kwa mujibu wa Kamishina Msaidizi Mwandamizi wa Uhifadhi Mawasiliano TANAPA Pascal Shelutete kwa vyombo vya habari leo Jumatatu 21 2022, amesema kuwa amekufa Machi 20 usiku akiwa na umri wa miaka 43, chanzo kikiwa ni uzee.
Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA linasikitika kutangaza kifo cha Faru Rajabu mwenye umri wa miaka 43 kilichotokea usiku wa kuamkia leo katika Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, na sababu kubwa ikitajwa kuwa ni uzee.
Faru Rajabu ni mtoto wa Faru John ambaye alifariki mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 47. Kifo chake kilizua sintofahamu kwa mamlaka za serikali ikiwemo kujua alitokaje Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro hadi Sasakwa Grumeti. Oktoba 10, 2016, Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa alilazimika kuunda tume ya wataalamu kutoka taasisi mbalimbali ikiongozwa na aliyekuwa Mkemia Mkuu wa Serikali Profesa Samuel Manyere kuchunguza sababu ya kifo cha mnyama huyo. Taarifa za tume zilibainisha kuwa alihamishwa kutokana na kukithiri kwa ugomvi kati yake na wenzake hasa madume na kutishia uhai wake kutokana na majeruhi ya mara kwa mara na kupelekwa katika pori la akiba la Ikorongo eneo la Sasakwa Grumeti, akiacha mtoto mmoja Rajabu. Alijizolea sifa kubwa ya kuongoza uzao hadi kusifiwa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kushughulika na kuzaa watoto wengi, huku akimbeza baba yake kwa maana wa jina wake kuwa hakuwajibika vizuri ukilinganisha na mtoto wake alivyosaidia kuongeza faru weusi hapa nchini. Desemba 10 mwaka 2021, Rais Samia Suluhu Hassan na Uhuru Kenyatta wa Kenya walifikia makubaliano ya kupata faru majike wawili kutoka nchi hiyo ili kumwezesha Faru Rajabu na mwenzake walio katika hifadhi ya Serengeti waweze kuoa, na alikuwa tayari kutoa mahari yao. Hata hivyo, amekufa kabla ya makubaliano hayo ambayo rais alisema mapokezi ya faru hao Rais Kenyatta angekuwepo. Jina la Faru Rajabu lilizua mjadala mkubwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwa kuwa alitokana na uzao wa Kikristo, ilikuwaje akaitwa jina hilo? Hata hivyo, aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii kwa wakati huo Dr. Hamisi Kigwangalla alijitokeza na kudai kubadili dini huenda kulitokana na kuoa au kufata dini ya mama yake ambaye hakuwahi kutajwa. Endelea kufuatia kurasa zetu za Serengeti Media Centre na Antoma TV.